Wapenzi wa PAN EDUTAINMENT, wafuasi wetu, wanafunzi wetu, tunawashukuru sana kwa sababu mnatufuata kila siku. Turabashimira kubera ko mudukurikira buri munsi. Leo tumewaandalia somo zuri sana. Uyu munsi twabateguriye isomo ryiza cyane linalohusu, ryerekeye na sifa za watu, tabia za watu. Ryerekeye iki? Sifa za watu, imiterere, imimerere y'abantu, uko abantu bateye, nibyo tugiye kubigisha ubu ngubu. Iyo tuvuze ngo uriya muntu ni mwiza, ya iryo jambo mwiza ni tabia yake, niyo maumbile yake, hayo ni maumbile yake. Tunaposema huyu mtu ni mchoyo, iyo tuvuze ngo uriya muntu ni umunyabugugu, mchoyo, iyo mchoyo, hilo neno mchoyo ni tabia za mtu huyo, ni sifa zake. Ya. Msikose sasa kujiunga nasi katika somo lenyewe ambalo tunakuja moja kwa moja na somo. Somo ni aina za watu, ubwoko bw'abantu cyangwa se sifa za watu cyangwa se imiterere, imimerere y'abantu. Muri make ni uko isomo riri buze kuba rimeze. Ariko noneho icy'ingenzi ni ugufatira ijambo rya mbere, mtu mchoyo. Mchoyo. Mtu mchoyo katika Kiswahili ni mtu gani? Mtu mchoyo ni umunyabugugu, umuntu uhorana ubugugu udatanga, tunasema ni mtu mchoyo. Unaweza kusema kaka yake ni mchoyo sana. Kaka yake ni mchoyo sana. Kaka yake ni mchoyo sana. Hapa ina maana ya kwamba musaza we ni umuntu w'umunyabugugu, ni umuntu udatanga, utarekura. Kaka yake ni mchoyo sana. Tunaweza kuwa na mtu mpole. Mtu mpole. Mtu mpole ni mtu gani? Mtu mpole ni umuntu witonda. Mpole. Unaweza kusema Juma ni mwalimu mpole katika shule hii. Juma ni umwarimu witonda kuri iri shuri cyangwa se muri iri shuri. Mu by'ukuri iri shuri ryacu dufite abarimu, ariko Juma we aritonda cyane. Juma ni mwalimu mpole. Unaweza kusema mwanafunzi yule ni mpole sana. Unaweza kusema hawa viongozi ni watu wapole. Aba bayobozi na baritonda cyane. Mtu mpole ni mtu ambaye ananyenyekea, anaonesha tabia ya kunyenyekea katika mambo yake anayoyafanya. Yitondera ibibazo, aritonda, ntabwo ahubagurika, ni wa muntu ugusubiza neza, wivugira neza. Mtu mpole. Twende na neno la tatu ambalo mtu mvivu. Mtu mvivu ni umunebwe. Mvivu. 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 Ariko iyo uvuze mvuvi, ha. Mvuvi, mvivu, umunebwe, mtu mvivu. Lakini mtu mvuvi ni umurobyi, kubera ko tugira ijambo kuvua, kuvua samaki ni ukuroba amafi. Tunaposema mtu mvivu ni mtu ambaye hataki kufanya kazi, yeye tu anataka chakula tu bila kufanya kazi, yani hana nguvu. Yeye kila siku analalamika kwamba hana nguvu, yeye ameumwa nini na nini. Uwo muntu uhora uvuga ngo nta mbaraga afite zo gukora, yarwaye, uwo tumwita mvivu, mtu mvivu. Ariko iyo noneho umuntu uroba tukamwita mtu mvuvi, kwa sababu tuna kitenzi kuvua. Okay? Unaweza kusema kwa mfano, unaweza kusema Kamana ni mfanyakazi. Mfanyakazi ni umukozi. Kamana ni mfanyakazi mvivu. Kamana ni umukozi w'umunebwe. Nawe ushobora kuba uzi umukozi w'umunebwe aho ngaho, waba uzi aho iwanyu cyangwa ahandi mu kazi urimo. Unaweza kusema jamaa yule ni mvivu sana, mvivu kupindukia, kupita kiasi.
Neno la nne ni neno ambalo ni mtu mbaya. Mtu mbaya ni umuntu mubi. Mtu mbaya. Mbaya. Ha? Ana tabia mbaya. Hapa huyu mtu ana tabia mbaya. Abafite imico mibi. Tunaweza kusema sisi hatupendi watu wabaya kama wewe. Watu wabaya kama nini? Kama wewe. Twebwe, sisi, twebwe, hatupendi, ntabwo dukunda, hatupendi, ntidukunda watu wabaya kama wewe, abantu babi nkawe. Sisi hatupendi watu wabaya kama wewe. Twebwe ntidukunda abantu babi nkawe. Mtu mbaya ni umuntu umeze ute? Ni umuntu mubi, atari mubi ku isura, ariko umuntu mubi ku isura tunasema ni mtu mwenye sura mbaya. Tunasema ni mtu mwenye sura mbaya, ariko ntabwo abantu nta bantu babi ku isura babaho. Birakoreshwa ariko twese turi abana b'Imana. Sisi ni watu wazuri. Sisi ni watu wenye sura nzuri. Sisi tuna sura nzuri. Si sawa? Neno la tano ambalo ni neno la mwisho ni mtu mrembo. Mtu mrembo. Mrembo. Mtu mrembo. Mtu mrembo ni mtu mzuri, mzuri kwenye sura yake. Mtu mrembo ni mtu mzuri kwa sura. Ni umuntu mwiza ku isura. Cyane cyane nk'umukobwa, abakobwa cyane cyane wasichana ndio warembo sana. Abakobwa nibo beza cyane. Ya, tunasema ni warembo. Lakini wavulana tunasema ni watanashati. Musore mwiza tunasema ni mtanashati, mtanashati. Sasa hapa mtu mrembo unaweza kusema Keza ni msichana, Keza ni msichana mrembo. Keza ni umukobwa mwiza. Hapa mrembo. Keza ni msichana mrembo. Keza ni umukobwa mwiza ku isura. Msichana mrembo ni umukobwa mwiza ku isura. Asanteni sana nyinyi wapenzi wanafunzi wa Kiswahili. Kwa ukweli tutawapatia masomo mengi mno. Tuzabaha amasomo menshi cyane. Kama mnataka kujifunza Kiswahili, hapa kwenye PAN EDUTAINMENT ndipo mtapata maarifa ya Kiswahili. Niba mushaka kwiga Igiswahili, hano kuri PAN EDUTAINMENT niho muzakura ubumenyi bw'Igiswahili. Asanteni sana na washukuru sana. Msikose kabisa kugusa kwenye kengele na kugusa kwenye subscribe. Mu by'ukuri ntimutinde gukanda kuri kariya kantu kitwa bell, ariyo ikengeri cyangwa se inzogera, ndetse munakande kuri subscribe kama ni wanafunzi wapya, niba muri bashyashya mubonye isomo bwa mbere. Lakini yule ambaye amemaliza kubofya ama kugusa kwenye subscribe, ariko uriya wakoze kuri subscribe ntiyongere gukoraho. Turi kubwira abanyeshuri bashyashya. Asanteni sana, tuko pamoja. Mimi kama kawaida ni mwalimu Jasper. Asante.